Troubles seem to disappear, and the peace that comforts me always comes when you are near. And your love's too much for my heart to contain, joy too much that my feet won't refrain. So I dance like the rain on the roof, tell my soul that my spirit's on the loose. Don't know if anyone will understand. Feels like an angel's got a hold of my hand. So I dance, I dance, I dance, I dance. And when I think about the ways you have blessed my life, I sing a song of praise and thankful tears fill my eyes. 'Cause your love's too much for my heart to contain, joy too much that my feet won't refrain. So I dance like the rain on the roof, tell my soul that my spirit's on the loose. Don't know if anyone will understand. Feels like an angel's got a hold of my hand. So I dance. Oh, I dance like the rain on the roof. Tell my soul that my spirit's on the loose. Don't know if anyone will understand. Feels like an angel's got a hold of my hand. So I dance, I dance, I dance, I dance like the rain on the roof. Hey, I can't stop my feet from turning loose. I dance, I dance. If I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. Beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. So beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me.
In love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. We know you're here, Lord, and we praise you. Don't have to walk a million miles to find you. Don't have to sail around the world to see you. 'Cause every time I lift my heart to praise you, there you are right next to me. And you're closer, closer than a brother, no longer so far away. Jesus, now I can touch you, feel you in my heart. Every time I start to give you praise, I know you're getting closer. I know you're getting closer. Don't have to do a bunch of things to please you. Don't have to play no religious game. Don't have to say a special prayer to move you. All I have to do is just mention your name, and you're closer, closer than a brother, no longer so far away. Jesus, now I can touch you, feel you in my heart. Every time I start to give you praise, I know you're getting closer. I know you're getting closer. I was a stranger to your mercy. When I cried, Lord, you heard me. You took away my sin, then you let me in. You took away my sin. And now I'm closer, closer than a brother, no longer so far away. Jesus, now I can touch you, feel you in my heart. Every time I start to give you praise, I know you're getting closer, closer than a brother, no longer so far away. Jesus, now I can touch you, feel you in my heart. Every time I start, I feel you in my heart. Every time I start.
30. 1 Samuel chapter number 30. I'm talking about a topic that I stand what we call indicators of the active covenant. And the subtopic I call discouragement. Sema discouragement. Jamani, sema discouragement. Kiswahili inaitwa kuvunjika, kuvunja moyo ama kuvunjika moyo? Kuvunjika, kuvunjwa moyo. Discouragement. The Bible says in verse number 1, I start to read. And it came to pass when David and his men come to Ziklag on the third day, that the Amalekite had invaded the south and the Ziklag and smitten the Ziklag and burned it with fire. Number 2, and taken the women of captive who were therein. They killed not any either, great or small, but carried them away and went with them. So David and his men came to the city, and behold, it burned down with fire.
Their wives, their sons, and their daughters were taken captive. Then David and the people were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. David, his two wives were taken captive, Ahinoam and a Jezreelite, and Abigail. David was greatly distressed. Abigail, the wife of Nabal, the Carmelite. Number 6, and David was greatly distressed. The people spoke of stoning him because the soul of all the people were grieved for every man of his son and his daughter. Then David said to Abiathar, the priest, Ahimelech his son, I pray you, bring me hither the ephod. Abiathar brought thither the ephod to David. And David inquired at the Lord and saying, shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? He answered him, pursue, for you shall surely overtake them without fail. Please repeat it in verse number 8. All of us, 1, 2, 3, go. Please speak loudly if you're there. Number 8. And David inquired of the Lord, saying, surely I pursue after this troop, overtake them. And he answered him, pursue, you shall surely overtake them without saying. Say loudly, you shall overtake them. Sema kwa sauti, you shall overtake them. Sema kwa sauti tena, you shall overtake them. This morning, ama asubuhi ya leo, ama mchana wa leo, katika risala ya Mungu, ninataka kuongea juu ya discouragement. Juu ya nini? How to deal with discouragement. How to deal with what? Hakuna mtu, I don't want even to ask. And even for sure, I ask a question this morning. If I ask a question this morning, how many have been discouraged at one level or the other in life? Me, number one, I've been discouraged sometimes. Wangapi wamewahi kuwa discouraged? Inua mkono tu, wangapi wamewahi kuwa discouraged? Na kama hujawahi kuwa discouraged, please lift up your hand. Sometimes, why are you discouraged? Kwa nini unakuwa discouraged? Unakuwa discouraged Waweru na kitu ambacho ulitegemea ama mtu uliyemtegemea ukajua ya kwamba huyo mtu hawezi kukulet down. Am I right? Na mmoja wale ambaye hawawezi kukulet down kulingana na wewe ni Mungu aliye juu mbinguni, au sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye juu ndio naamini ya kwamba hawezi kukudiscourage. But the problem ni kwamba hatuna system, hatuna formula yake vile anavyofanya kazi. We are not the first one to be discouraged. Abraham was discouraged by God at some level. Bwana asifiwe sana. All of us, we are fighting discouragement. Tunapigana na discouragement katika maisha. Na discouragement inaitwa a demonic spirit ambayo imejiweka between the promises of God and a man. Do you understand that? Imejiweka katikati. Na most of the time kile kinatokea kwanza ndio hiyo discouragement. Inafanya mpaka mtu hata kama ni kitu ulichoamini maisha yako unaanza kukosa imani mpaka inakufanya unaregea nyuma. Bwana asifiwe sana. If I look down behind 3.5 years ago, ningeangalia kanisa hili nikuwe nifike katika mwaka wa kwanza, ninakwambia ukweli, ningefunga, sio mimi kufunga tu, yaani mahali nilikuwa nimefika, ningefunga kabisa, ningefunga na nikwende tu nipumzike, nizunguke tu nikihubiri kila mahali, kwa sababu unapozunguka kuhubiri, kuna marafiki wangu leo wachungaji wameachana na makanisa. Mmoja jana alikuwa ananipigia usiku simu ananiambia, mimi Lawrence, hiyo kanisa Nakuru sitaki. Mimi niko Eldoret saa hizi nahubiri, na hata ninapohubiri na nina amani. Watu wakoko washirika ni wasumbufu. Umesikia Mama Maria? Ni wasumbufu kwamba wanasumbua, siwezi kuja. Akaniambia mimi nilikuwa Malindi, nilikuwa sijui wapi, nilikuwa wapi. Actually akaniambia 2 weeks sijakuwa kwa hiyo kanisa na sitaki. Maana watu wako hapo wananivunja moyo, hawalipi rent ya kanisa, Hata mimi pastor hawanishughulikii, hata mimi nikiangalia hawahangaiki na mimi. Yaani ukiangalia vitu vya kukuvunja moyo Waweru leo, ukiweka hesabu siko zinatosha, unaweza kuamua kuacha. Bwana asifiwe sana. Esther jana alitusaidia gari lake tukaenda kutumia pale Covenant Land, kwa sababu ndio ikabeba mchanga, ikabeba cement, ikabeba ghafla tu. Na ni kazi tu. Baadaye akayeyuka, akakasirika. Hakukuwepo. Akakasirika. I took a phone and I talked to him. Akaniambia, pole pastor. Unajua sikujua ni wewe ulipewa gari. Ningejua, maana unajua mwanamke hawajuanakani, anaweza pea mtu yoyote na gari ikienda imeenda. I was kind of, nikawa nauliza Mungu, nilikuwa nimeenda gari yao ikiwa tulikuwa tumetolewa hiyo gari tukapewa, tukatoka na King, tukatoka na Dhao ambayo ilikuwa sadaka yangu na mtoto alikuwa na sadaka. Tukifika hapo gari ina mafuta, na gari ya Nissan hiyo ikizimika, Edward anajua vizuri, yeye amedili na magari. Nissan ikizimika, ikitonesha taa red, mafuta iishe, itabidi uweke mafuta zaidi ya 1000. Jana for the first time, kitu nachukia na moyo wangu wote, nachukia kwa bidii, kukimbia na kibuyu kwa barabara. Nilikuwa pale Deliverance mpaka nikakutana na mmoja ananiuliza, hey man of God, ni mafuta unatafuta, gari imesimika. What can you tell that kind of a man? Ona hata mpaka nyinyi wenyewe mmenichekelea, you can imagine. Na nilikuwa nimetoka, nimeamka mapema, nikasema ninataka nitangulie kiwanjani, nikuwe pale mapema, mimi nifanye shughuli, niendelee kuomba vile nafanyaga tu kawaida, ning'ang'ane. Leo asubuhi tumetembea kwa hii kilima, tukikuja hivi ni muziniko tu inatengenezwa, itafufuka tu, haina shida. Muda wa Mungu itafufuka, itaanza kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. And if I was feeling like I want to be offended, because kukasirika ama kuvunjika moyo inavunjwa na vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Maana unaangalia, nikatembea nikafika najua huko Kenland nimeishi, hata watu wananijua hapo hivi, niko na kibuyu, nikaweka 400, nikafikiria nikipeleka gari tawaka. Kufika hapo gari hata kupiga kick haiwaki. Jamaa wa bodaboda akaniambia, hey pastor. Nikafikiria nani ananiambia mimi ni pastor? Please, mimi ni Lawrence. Mungeniambia mimi naitwa Lawrence, it is better. Mna shout pastor kwa watu. Bwana asifiwe sana. You know when you are in embarrassment, hutaki watu wakujue unaitwa nani. Ama ni aje Mary? Wacha kucheka hivyo Jack. Ukiwa katika una problem unajulikana. Pastor pole, pole sana. Kuna siku limousine ilikuwa pale Prestige hapa Highway Towers. Inakwama, sijui iliingia nini, iliingia maroho fulani tu. Ni kama mzazi mzee. Unajua hakuli sukari, hakuli nyama, akikula atavimba miguu. Unanielewa hivyo? Sasa tukiwa hapa, jamaa akakuja, tunasukuma, tulikuwa mimi tena mimi na King. Mama yao huwa anaepuka hiyo aibu. Sijui kwa nini Mungu anatufanyia hivi mimi na mtoto wangu. Na jana hata tulikuwa tu bado wawili. Tuko kwa barabara tunapitiana moja. Yeah, it's getting fun. I'm getting very embarrassed. Na tukiwa pale Highway Towers, sasa hebu niulize, kwa Highway Towers unashindwa kuambia watu nisaidie kusukuma hii limousine imekataa. Sasa unaambia King atoke kwa gari asukume, ama wewe usukume aingie kwa gari. That's why nimeanza kumfundisha driving by the way sahi. Unaweza fanyaje Jack? Siku ile gari karibu ituchomee pale tukiwa na mama yake pale kunaitwa nini? St. Mary's. St. Mary's? What? St. Mary's. And we all of us inside. Tulikuweko names na tulikuwa tunaenda shughuli za huduma, kazi ya Mungu, kazi ya kanisa, kazi wewe. Hatukuwa tunaenda starehe kwenda kukula hapi vile wengine wanapanda ndege. Tuko tu na tuko katikati ya trela mbili, gari imeshika moto. What do you do when you are in that situation? And we stayed there more than 2 hours. I remember I called one of the friends, nikamwambia we are stuck. The next minute I was calling, his phone was off. I'm telling the truth. Let me tell you the truth. Yani nataka nikuandae ujue how to handle discouragement. Bwana asifiwe sana. How to handle what? It's not once. One day nilishikwa na speed.
Niliposhikwa na speed nikawa nahangaika. I was calling everybody. Nobody was coming. Even the brothers I know in court. Kuna mmoja ambaye anafanya hapo even a clerk. Alikuja akaniona kwa zile waya hivi tu hivi. The pastor, please, nikamwambia please, ungesema Lawrence because I'm among the criminals. Unajua shida ile? Mpaka jamaa mmoja alikuwa amesimama naye ama daktari, alafu yeye mwenyewe alikuwa ameshikwa na speed. Akaniambia, oh, when pastor, okay, pastor is okay. Hii ni maisha ya wanaume tu. Wacha tu ukifika pale wewe ukubali. That time walikuwa wanapiga watu fine ya 1500, 1500, na kama gari haina si nini vitu mingi mingi tu, unaambiwa gari haina life saver, haina first aid kit na nini na nini. So you feel you come to a level because nikaa kama kule Gilgil tulikaa around 2 hours. It's a wilderness, you can't buy soda, huwezi nunua chochote, huwezi, mko na mtoto na bibi, mko wote mnajifanya mko katika ministry. Na ule mmepigia simu expecting ya kwamba is the closest friend who can understand ya kwamba hata anaweza tuma. I remember one brother, I will never forget him, anaitwa Mogaka. When I called him, he's not saved, he's a Catholic. Unanielewa, he's what? And one thing I've remembered very well, wale kile nimejifundisha kwa bidii sana ni watu wa Pentecost. Usiwahi kuamini na moyo wako ya kwamba ni waaminifu wanaweza kukusave. Usikubali, hata afadhali udili na Waislamu. When you are in a crisis, that is when you know the true colors of men. Bwana asifiwe sana. The guy put off his phone. Mogaka took matatu, akachukua matatu hapa all the way he came to Gilgil, akakuja na rafiki yake, wakakuja wakatutengenezea gari, ikajaribu kuwaka kidogo, and then we came back. I had a lot of things, sister. Nikafikiria vitu vingi sana. Nikafikiria because like now yesterday I was thinking like why should Esther go through a lot of hell from the husband, because we are trying to, because singebeba cement na mgongo, singebeba nini, limousine yangu haipo, is damaged, is no worked. I've never bothered anybody in church at, oh please, lazima tutengeneze hiyo gari, lazima tufanye nini. No, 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 no. That is not, no, that's not the life of the church. Bwana asifiwe sana. Sio na nikifika kwa kiwanja bado, hata wakati katika hiyo shughuli zote, there are people who never came, there are people who came late, there are people. Now you are a pastor of the same. What do you do? That's a question. What do you do? That is when you're pastor, what do you do? Eh? Unapiga Jack anasema unapiga moyo. Mary utafanya nini? Huyo ni bwana wako ndio pastor. Usikie hiyo miango yote, anazunguka hivi, anazunguka hivi, anahangaika hivi. And but still the people that you serve, they are not even appreciating. You can serve even your mother-in-law, mpaka umwoshe miguu, umwatandikie kitanda, umpikie the best food, but after she leaves the house, anatoka anasema mtoto wake akikuja, anajifanya vile analia, hii nyumba ninateswa. Yaani ile vitu tunapikiwa kila saa. Na unajua usiolewe na mother-in-law akuje, mtoto wake ni first born, uko na shida, atakutesa. Ucheze na mama yake ama last born. Watu wawili wako na mapepo fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sinaonaga hata bibi yangu vile anapenda baba yake. Mpaka namuuliza, kwani mamizi ni mama yako alikuzaa? Atabata baba, namuuliza siku moja nikamuuliza, baby. Mama yako. Nikajua tu hiyo ni roho fulani. Unanielewa? Ni roho nini? Mimi nasemaga, nilikuwa namwambia siku moja, nikamwambia, I will be very honest. If my mother was alive today, I don't know, sijui Mungu kama shetani labda angemuingilia. Maybe I don't know the attachment I had with my mother, because one, I was the last born, the second one, I used to be very close to my mother every time. Nakaa tu hivi, akiwa jikoni nakaa hivi. I used to love making stories to my mother. Akienda shambani, akiamka 4, I could wake up. That's why I don't fear waking up earlier. I don't fear doing a hard job. I don't fear anything. Mimi ndo nabeba uji. And you know I was short. So we could walk with my mother, tunaenda, tunaenda. You know, I got disappointed one day. I said, why did my mom had to die? Mpaka nilikuwa nasema siku moja niko nitakuwa na polisi, because I was short. I don't know how I would be a policeman. I don't know. But I wanted to be one. So that I can shoot every uncle who frustrated my mother. That was my mission. Number 2 was to buy my mother land to build a house. Na nilikuwa nasema nitampandisha ndege. Sijui kama nilikuwa nasema story ama ni kweli. Unaonaje? Because I was very attached to that. Now, you come to a level when you are serving, when you are doing what? Especially in a place where there's no thank you.
There's only quarrel. Discouragement. How do you handle? How do you handle the people that you can give yourself to? Even if you give yourself the body, even if you give yourself mentally, spiritually, you serve and but they discourage you. How do you handle it? That when you have a trust, when you know that this is what I do every time, even when we come here, sometimes on lunch hour services, we are doing lunch hour powerfully, even when nobody is around. Bwana asifiwe sana. One woman of a pastor, she came and said, Lawrence, wana waste time hata hawajui kitu wa kufanya. Even some people, even within the same congregation, here where we are, there are people who have said powerfully in their heart. I said, sometimes there is nothing you are doing. I said, why can't you do what we are not doing? How do you do? Una handle that? How do you do it? Maandiko nasema Daudi, he was in a mission of God. A mission of what? I said alikuwa in mission ya nani? If there somebody who followed it vizuri ile program ya Faraja juzi, kijana yule ambaye alipata accident, because I remember when I was preaching first anniversary ya Angela Chibalonza Nyayo Stadium, that boy was there. By then alikuwa anatembea na mkongojo, lakini sasa akapona. When he was giving a testimony, I think my wife is the one who captured those things very well. Akasema huyu mtu alisema tu, and I don't believe in what he said because though I may listen to what he said. Akasema unajitolea kwa kazi sana ya Mungu, lakini mwisho unarudi kwamba hata handling peke yake vile unapata. Akasema vile alivyoona Chibalonza alikufa kwa sababu alikufa kwa mikono yake, akashangaa, akashtuka kwa sababu Chibalonza amekimbia kutoka Nairobi kuja kufurahisha wanafunzi wa Egerton. Amekimbia, akimbia aende Arusha kwenda kufanya concert ambapo alikuwa katika ibada yote, alikuwa hakuna biashara zake zilikuweko, but still he died in the hands of wickedness. The young man said, yani I don't feel sometimes when you serve. Bwana asifiwe sana. David was in a mission of God. A mission of what? Alikuwa katika mission ya Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba when he came back from the same mission, alirudi kwake anakuta watoto wake, mke wake na wote wamechukuliwa mateka. And the man was discouraged. Was what? That sometimes you do things and you are discouraged. John the Baptist, they call him John the Baptist. Maandiko inasema when Jesus came, alipokuja, John ndiye alimuintroduce akasema huyu ni mwana wa Mungu kabisa na anajulikana. Biblia inasema akamchukua akambatiza kwa maji, akasema mheshimuni huyu ndiye mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ikafika kipindi fulani John akaingia kwa shida. Biblia inasema akashikwa na Herode, akawekwa jela. Alipowekwa jela, John akatumana hata wale wanafunzi aliyekuwa nao, badala ya kukaa na yeye kwa hii jela hata kumtia moyo, Biblia inasema walitoroka wakamwendea Yesu. You assist somebody and in return that person come to haunt you. John akatumana akasema endeni mumuulize, because John alipeana habari hivi, kama leo Edward ukuwe na shida ama usipokuwa na shida useme hebu enda, mimi na wewe we are brothers, tumetoka kwa mama moja. Lakini sasa tumetoka kwa mama moja, ama mama yako na mama yangu they are sisters, the way John and Jesus were, walikuwa the same, walikuwa relative, first cousin. Anatumana anasema niko jela, enda mumwambie Yesu. Na Yesu badala ya kusema basi niamke mara moja, aende amkimbishe, aende amwangalie kwa jela, aulize what is happening. Yesu alijibu aje? Alijibu kama kind of kiburi, akasema enda umwambie John niko kwa crusade. Is that really necessary? And John was offended. Was that what? I said was what? He was discouraged. And the moment he was discouraged, the Bible says John was beheaded. Alikatwa nini? I say alikatwa nini? Sikiliza this. Now, discouragement. And that's why andiko tuliosoma katika Biblia in the first service inasema cursed is the man. Is what? Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Sema kwa sauti. Mwanadamu hakuna kitu hawezi kukufanyia. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu anaweza kukupandisha, akikufikisha pale Anakuteremsha polepole. Lakini maandiko yanasema kwamba David alipofika mahali akalia na hakuwa na machozi ya kulia tena. Biblia inasema ya kwamba akamgeukia Mungu, akaanza kumuuliza Mungu, what can I do about this situation? Mungu kupitia kwa kuhani anaitwa Abiathar, akamwambia David, don't look at men. This is a prayer ephod, chukua hii. Bwana asifiwe sana. Now the month of September sio wakati wa kuangalia watu, ni wakati wa kumwangalia Mungu aliye hai. Maana watu naekaza kaa na wao, lakini kuna kipindi wanafika mahali wanakuangusha. Leo niko na marafiki wachungaji tuliokuwa na wao, and I want to tell you this one with authority ya ukweli kabisa. Marafiki, my brother Jack, we were like this, very close, and I thought they were genuine and serious, ya kwamba they wanted me to establish ministry, to do ministry. Nikafikiria hivyo ukweli. Bwana asifiwe sana. Kuna watu unafikiriaga kwamba one sister wanakufikiriaga ukweli na wanakufikiria vizuri. Anza kila kitu unafikiria ni ya ukweli, uanze kufanya ndio uone reaction yao. Kuna watu, Jack, unatembea na wao and you think they are your friends. You think that they are very close. They are telling you one day we pray that kwamba Mungu akufanye kuwa manager ama akufanye MD ama akufanye director wa Barclays. But wait until that time Mungu anakuinua. The same people are the one to raise a scandal. But I want to tell you, disconnect yourself from men, but connect yourself with God. I said disconnect yourself from men and connect your spirit with God. Even when people discourage your life, God can encourage. Daudi akasema akajitia moyo kwa Bwana. Kwa nani? I say akajitia moyo. Sema kwa sauti, wacha madharau. He encouraged himself. Na maandiko yanasema wale waliotembea na yeye, the people who discourage you more are not the people who doesn't know you, the people are the who knows you. Haya, wacha nipunguze sauti kidogo, nizime mic. Niwaambie, there are people who prayed for this church to close. There are people who prayed this church never to have land. There are people, and you can never believe. Kuna watu waliotuwahi kutunyamazia na they are our friends. Yani tuliashumu Waweru hawa ni marafiki wetu wa karibu, wakisikia fanaka yetu ni yao. Tukawa marafiki wa karibu. Tuliposema tunaanza huduma hii, tulipokuwa tunakutana pale kwanza mara ya kwanza, these are the same people they kept off from us 7 months. One of the wives akasema, Lawrence si mtu wa kuanza kanisa. Inaitwa discouragement. Inaitwa nini? I say inaitwa nini? Akasema, I remember some they told me, my wife akamwambia, bwana yako hawezi kuwa na kanisa. Ninyi mkae tu mzunguke zunguke hivyo. I know the mentality of men. There are people that you trust so much. Keep them away from your life. I say, let me repeat this statement. Keep them people away from your life. Narudia tena mara ya pili. Keep away some people from your life. Hata kuna watu lazima uachane na wao Waweru if you want to succeed. Kuna watu lazima uachane na wao Jack if you want to go ahead. There are people you must keep them away from your life. Akakasirika, wakakasirika, alitukasirikia mpaka nakumbuka they asked, mpaka huyo mama mmoja wa pastor anatafuta problem, yani ati oh, nimesikia ninaota, niliota jana, niliota nikaona mkinisengenya mahali. Kitu unaweza ota kama ukweli hata hatuja. Sasa kwa hivyo kuanzia leo mimi sioni kama nataka kuwa pamoja na nyinyi. Excuse me. Na sasa tulikuwa tunajabamanya, tunauliza, yeye ndio alikuwa wa kwanza kutuambia mwanze kanisa, mwanze kanisa. Akarudi akaambia one of our friends, tutaona hiyo kanisa mahali itafika. Itafanya nini? Mahali itafanya nini? Nikamwambia, now the beauty of these things, they are not in the hands of men. I said the beauty of your life is not in the hands of men. Nasema the beauty of life is not in the hands of men. Your life is the hands of God. Is the one who has your destiny forever.
I say the one who has your destiny forever. Nasema yeye ndiye ako na mwisho wako, hata kama watu watakataa, Mungu atakusaidia na utakuwa mahali wale hawataki. Nasema hivyo na nasema na authority. Bwana asifiwe sana. Daudi akakuja, Biblia inasema kwamba Daudi akalia until he had no more tears to do what? To cry. There are people that who can discourage, especially the people you have kept so close. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanakuambia you want to start even some business, wanakuambia hiyo tumeshajaribu. Tufanye nini? Ndio niliwaambia jana wakati tumeenda pale kwa kiwanja tukiangalia miti, is when also a more revelation came. Kuna watu walipanda miti zao same day, same time, same environment, same soil, same date, same hour. Ingine ilikauka, ingine imemea. Unanielewa lakini? So kama ya mwingine imekauka, it does not mean yako itakauka. Nasema tena, kama ya mwingine imeisha, haimaanishi yako itaisha. Kama biashara ya mtu imeisha, haimaanishi itaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema Daudi akajitia moyo kwa Bwana. Sema kujitia moyo kwa Bwana. Jamani, sema kujitia moyo kwa Bwana. Sababu kubwa, discouragement. Discouragement. The wife of Job came to him. Na walikuwa wanaabudu Mungu pamoja, wanakula pamoja, wanafurahia pamoja. Akakuja akamwambia, why can't you abuse that same? Who was that? Was it a neighbor or my wife? Nauliza, was it a neighbor or a wife? Jerusha, Bwana asifiwe. Sometimes the expectations, kuna expectation unaweza weka kwa mtu. Unanielewa lakini? Na huyo mtu anaweza shindwa kufikia hiyo expectation. Kile ya kwanza lazima utafute ground ya Mungu. Utafute nini? Ground ya Mungu. Ukiangukia, Daudi aliulizwa na Mungu, akaulizwa, ninataka kukupunish, nikutumie maadui wakutese miaka 3, nikutumie uanguke katika mikono za watu. Akasema na nikuletee njaa na pia nianguke. Daudi alisema, Mungu usinitumie maadui maana watanimaliza, usinitumie kwa watu. Daudi alisema vizuri, akasema, God, I have sinned against you, but don't send me to people. Amen. Bwana asifiwe sana. Don't send me where? People. Daudi akajua, akasema, God, akasema, I am ready, niangukie kwa mikono yako, wewe pigana na mimi, lakini najua. Unajua Daudi was very crafty. Alimwambia Mungu, nimesema wacha tu niangukie mikono yako, wewe nipiga pige. Lakini pia ukiendelea kunipiga Mungu, unajuaga tu saa nyingine ulisemaga at your love endures forever and your mercies endures, your mercies are new every morning. Nishike leo jioni, asubuhi is more mercy. Daudi was very crafty. What? Alimwambia Mungu, akamwambia Mungu, hata kama nimekosa na nimetenda dhambi, ninajua kwamba wewe Mungu haudharau moyo uliovunjika vunjika. Psalms 51. Bwana asifiwe sana. Daudi alifika kiwango akasema, wakati moyo wangu umechoka, nimefika mwisho ya dunia, nami nitaenda wapi? Akasema nitaenda katika mwamba ulio juu, mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi moyo unachoka, watu uliowategemea kwamba wanaweza kukusaidia hawawezi. Mahali ulikuwa unasikia utasaidika hawezi. Lakini wakati Bwana amekushika mkono, hata kama ni failure, failing with God is better than failing with man. I say failing with God is better 101% than falling with man. You can stand with people. Bwana asifiwe sana. Yeah, and many times I have given this testimony, and I tell, when I was getting to get married after many long time, and I was discouraged, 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 discouraged. When I got people who are, I thought that they were the people who would support me. I remember. Si niwaambia kuna siku moja, one of the persons here, and I will never say, wakati tulikuwa tunafanya mchango, niwaambia Jack spoke about getting our church land 2 years ago. Kuna mtu mmoja alituuliza, akauliza, na nyinyi mko serious ati mnataka kununua land? Kwani how many are you? We don't buy land. We were not going to buy land because we are many. We are going to buy land because we have God. Nasema tena, narudia, we were not going to do anything because we are many. We were going to do it because we have God. Bwana asifiwe sana. Akauliza, how many are you? Mko wangapi? Nikamuuliza, sio namba tuko nao, tuko na Mungu. Sema tuko na Mungu. Sema tuna Mungu. Sema tuko na Mungu. Maana ukiwa na Mungu, ukianguka mikononi mwake ni better. Amen. Now listen to this. Write down this. The causes of discouragement, because I want to go very fast. Sema causes. Semeni, sema causes. Causes of discouragement. Sema causes of discouragement. Sema sababu za kuvunjika moyo.
Moja wao sababu ya kuvunjika moyo ni kutofikia kiwango cha watu kuwafurahisha. Unanielewa? Unaweza kuwa uliambia watu, kuna marafiki zangu wakati kabla sijaoa, vijana marafiki zangu walioa mapema. And I'm not, walioa mapema, mwingine akawa 24, mwingine 25, 26 years wakati tulikuwa the same age. Kila mtu alikuwa ananiambia, wewe utazeeka bwana. Wadada wako, na uko na nini bwana? Hey! Na ukijiangalia uko na evidence iko tu. Unajua hivyo? Evidence hii iko. Nimevaa sister, nimeokokea, nimefika katika kanisa la Pentekoste, ndio nimeingia mara ya kwanza, ninajaribu kuimba, nimevaa pati ya red na ya blue, niko tu na niko serious. Maana I was very serious, nikaona kama kila mtu anapendeka. Wanasema kwa Yesu watu wanapendana. Mimi nasikia Steve anatangazaga hapa ati he everybody is somebody. Namwambia saa nyingine hiyo ni fake. Hiyo ni nini? Hiyo nasemaga ni fake. Wacha ifike wakati wa issues of life ya ukweli. Issues of what? Issues ya ukweli, you need the attention of everybody. Some nikafanya mazoezi. Jamaa yani mpaka the pastor's wife who was my pastor, the wife's pastor akakuja akaniangalia hivi. Nilikuwa nimekaa hivyo wewe. Akaniangalia, tumekaa katikati ya vijana, akaniangalia. I would discourage my life. I was almost backsliding. Akasema, na wewe brother, vile unakaa hivi kama Christmas tree, nani anaweza kuolewa na wewe? Jasho ikatoka kutoka juu, nikasweat mpaka chini, nikateremka, nikasikia nina melt, niko hivi. Akasema wewe utaoa, hata hakuna mdada atakukubali. Wewe ndio uchukue tu mjana amekufiwa, ubebe tu na watoto kama hivi ndio ujifanye ukawa umeoa. It's a true story. Akaniambia hivyo mama huyo. Na mimi sijui where I got that courage from. Sema courage. Mpaka Fida ameniangalia anasema, hey, uko serious pastor? Mami niko serious, serious. Nikakata courage, nikamwangalia hivyo mama. I don't know where confidence came from. Sometimes when you are full of God, there is some confidence inakuingiaga, unaongeleshaga mtu mpaka anashangaa. Nilimwangalia nikamwambia, mama nisikilize. Siwezi oa mchane na mimi siwezi olea kwa hii kanisa yenu, hamtaniona ngo. Mimi nitaolea Nairobi katikati ya town. Akatema mate. Na mimi nikamwambia Jehova, leo imethibitika mbele zako, kuna wale waliokudharau, na ikafika baada ya miaka 7 iliyopita wakaona kama ilikuwa ni story. After 7 years there I was, na nilifanyia harusi Nairobi. Jack aliniuliza hivi akatema mate, maana nilikuwa ninaonekana niko menemene tekeli. Mwambie mtu menemene tekeli. Wacha kuniangalia hivyo ni kama unakaa hivi. Sema menemene tekeli. Aliniangalia nimepimwa, naonekana niko wanted. Unaoa msichana, aliuliza ni msichana ya nani ataolewa na wewe? Mtu unalala kwa kioski, hauna mahali pa kulala. Nikasema haijalishi. Maandiko inasema kwamba sorrow may endure for a night. Nasema kilio kinaweza dumu kwa usiku, lakini furaha iko asubuhi. Hata kama watu wanaweza kukudharau leo, the beauty of it is not in the eyes of man. God has your future. Mungu ako na mbele zako, hakuna mwanadamu aliyo na wewe. That's why nobody can. Mimi hakuna hata naonaga tunakutana na wachungaji, kila mtu anajitoa ushuhuda. Mmoja akasema, you know my church is taking me for holiday in Zanzibar. You know, I have a second car. Have a church. Kamwambia, by the way, I have a limousine. At what do you drive, Lawrence? I don't call my car a Datsun. I call it a limousine. Wewe cheka. Sema limousine. Wacha hiyo ni limousine. Siku moja tumeenda tunapelekwa Elementaita huko na pasa moja hako mbele, mmoja ako na BM. Baby sema ile ilikuwa nini? Hapana, gari moja tu ya nguvu. BMW ile X8, inaitwa nini? Yeah? V8 kubwa. Na huyu brother naye hako nyuma na Mercedes. Tulienda kumchukua huko free area. Amekuja ni birthday ya bibi yake. Na Lawrence na bibi yake na mtoto yake. Mtoto wangu nimependa kuchagua gari yangu, lakini mwambia brother, wewe ulikuja ukapata gari iko, lakini utaona tu siku moja. Tuko tu tunateremka. Tukanakwenda tunaenda Elementaita huko birthday ya mama moja. Hiyo BM iko mbele, Mercedes iko zinapita pia Pia limousine iko nyuma. At least waliniacha tu at least 2 minutes. Sema 2 minutes. Walifika Elementaita, hata kama nilichelewa 20 minutes, I was there. Hata kama unaweza kuwa umechelewa 1 year, na wewe utakuwa hapo. Hata kama ni 2 years, utakuwa. Hata kama ni 4 years, utakuweko. Siku moja nilifika huko Kisii, nikapata one of my brothers who got married ahead of me. Alikuwa ananicheka, ananiangalia. Baba yake yeye ni wa nguvu kidogo, wao ni baba na mama wako walikuwa hata wakati wanaenda kufanya dowry, pastor akasimama akasema, haya kuna wengine hapa hata hatujui mtaoa lini, mnakaa kama ni kama haijulikani. Huyo pastor alihubiri, yani mpaka unatetemeka, unajaribu kuepa maneno, unaona kama ni mawe. Nikasema Jehova itajulikana. Siku ninaenda siku moja na mtembelea huyo jamaa, ako na watoto 6, sema 6. Bibi amechakaa, hako kama grandmother ametoka sokoni, yani amechoka. Unajua kuzaa watoto 6 si story. Ako tu mpaka maziwa imeteremka iko mpaka hapa hivi, hata Cinderella hajavaa, anatupaga moja, anatupia mtoto nyuma, endelea kunyonya, niendelea shughuli. Because sasa amechoka, yani umenyonyesha mpaka sasa hujui nani ulionyesha mwisho. Nikamuuliza brother Mose, ha, aliniambia bibi yako ako wapi? Akaniambia si ndio huyo. Oh, okay. Jehovah Witness. Unaweza kuwa ulinicheka sana, lakini my season is coming. Sema my season is coming. Inua mkono sema my season is coming. Sema season yangu itafika. I'll never be discouraged by men. Imagine a whole pastor. A whole what? Aliuliza sister. Akauliza nani? Lawrence, you are not that. There's one lady we hosted in my house last year. Those guys from Lawrence, when did they get? Last year? Last year. The wife of that character used to look at me kila saa ananiangalia asema, sasa huyu ni wanaume aina gani? Mtu analala kibandani. Mimi nilikuwa nakaa tu nimerelax hivi. Hakuna matusi sijaipokea dunia ya Mungu. Sema dunia ya Mungu. Mama Maria, ndio unaona ukijaribu kunisumbua, you don't know my other side. Nawaangaliaga tu hivi tu. You don't know my other side. Nawaangaliaga hivi. Nikiwaita mkutano mnajifanyaga mkujagi. Mkiona vile naambiaga Mungu mara 100. I don't care whether they come, they don't come. Bwana asifiwe sana. One thing I know, it's time ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nuhu alipewa nafasi ya kujenga safina, akaijenga 120 years. How many years? I say how many years? 120 people were mocking. The Bible says the people mocked him. They did what? They mocked him. They mocked him. A pastor's wife who mocked us when we were here. And she mocked us painfully. Painful. I said, the good thing in God, I don't want to manifest from where I come from. You know, if I manifest my tribe, if I manifest, I don't want to manifest. Niambia my wife, time will tell. Time will do what? I said time will do what? Discouragement. Especially when you receive discouragement from the people you trust. People you do what? I said, people you do what? I said, Pastor, I can't discourage you. Even if your marriage is in the rocks, it is when I tell you, you make it. You do what? I have a mama who went through hell 12 years. Bwanake anampiga mpaka anamtupa kutoka kwa ghorofa na anateremka chini. Now she's a powerful preacher. She called Miss Kirago. Powerful. When everybody told her to pack her bags and go, she said, I will stay put. Hata wazazi wake wanakuja kumbeba wakati alipovunjwa mkono, anasema this is the man I love most. Mpaka mwingine akasema hata hiyo Kenya nakupatia mwingine hawezi kupatia. We kuja. Akasema sitoki. Miaka 12 today she drives a big car, parks it home. Tulikuwa na mke wangu, one woman told us the husband the way alikuwa anamhangaisha, how he could do, even a man could, a husband could do even immorality right in their house and the balcony. But she stayed put 9 years. When God came to reward her, sema reward. Jamani, sema reward. Discouragement, sister. If you can, that's why the Bible says, cursed is the man. Is what? Is a man who does what? I say who trusts who? Naweza kukutegemea Maria, nategemea hivi, nakaa hivi, nategemea Baba Lia anakuja analeta managu. Siku hizi kama leo, siku hizi unaleta managu.
Siku hizi ulikuwa unaniletea managu, kumbe umenizoea. Unaona kama nimekula managu nimeshiba. Huyu mtu amenona sana siku hizi. Tupunguze hiyo managu. Hata ukipunguza Mungu atatokea East. Sema Mungu atatokea East. Sema Mungu atatokea East. Sema Mungu atatokea East. Siku hizi anakula managu yetu, amenona, suti ni mpya, viatu ina shine. Acha tupunguze. Nilienda siku moja huko kwa kanisa mahali tulikuwa tunaabudu zamani. Jamaa mmoja akakuja akasema ati unajua ama pastors tunapunguzaga msaada yao ndio wapende Mungu sana. Yaani yeye ndiye anataka kuwa Mungu kutunyenyekeza. Yeye ndio God. Ndiye anatuweka humble. Sema Maria, I am listening. Tomorrow. Okay. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa unajua vile managu yako ilikuwa inani encourage wakati tunahangaika hapa, hakuna mtu ako hapa ako serious. Mpaka leo bado encourage. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeiona Faith, umeiona ni ameamka siku moja. Wacha wachungaji marafiki yangu nilikuwa nao. I think I told you Jack, I did not tell you, remember. One pastor he used all the money of the church. He bought several lands, he bought many things. He kept it. The church is in shambles. Ninyi mko mashahidi hapa kwa hii kanisa Jackson, wewe ndio unakuwa hapa kila saa unahesabu hii pesa. Wakati mnafanyaga mchango kwa hii kanisa, ninatoanga ama sitoi? Inakaanga hapa tu kama Mungu ndio anajibu maombi yenu. Na ngoja tu mchange pekee yenu. Mama Maria, wewe umeshinda hii kanisa miaka yote hivi. Ninachangaga hii church ama sichangi Faith? Sikiliza. Na wewe unakujaga kuna siku kuna mtu amekuja kwa hii ofisi. Wewe Deno ndio uko hapa unacheza na pool zako na kila kitu. Kuna siku nina misiki kwa hii ofisi, kwa hii kanisa from Monday to Monday, hata Saturday yenye natakanaga hata Monday kila mhubiri, mpaka kuna my friends zangu tuko Nairobi, even some of my brother ananiambia wewe utakufia kanisa, si Monday ukae nyumbani. Namuuliza nikae nilale usingizi? Naambia mwaevu nikae nilale hivi, ikifika saa 10 ati mimi niko sleeping. Mimi nilizoea kulala kwa kibanda, watu wananiamsha saa 10 usiku mama kwenda kutafuta maziwa. Sasa hiyo design inaamka mpaka system yangu iko kwa moyo, yani ni kama saa hata nikija najifanya kulala. Mpaka bibi yangu ananiambia, wewe najua ukienda kwa kitanda unajifanya unataka kwenda kupumzika, utakuwa hapo hivi na masimu ziko hapo unajifanya kama chichopevu. Unafungua macho. Namwambia mimi siwezi lala. Mimi serious mchana siwezi lala. Sasa nalala saa ngapi? Yaani unajua system yangu sister, mimi tunaamka tunafika kwa nyumba, tunaweza kutoka safari tumefika kwa nyumba saa 11 na saa 12 niko officially up. Wakati kila mtu kwa hiyo nyumba amelala, mimi niko hapo nazunguka kama mganga wa kienyeji. Simuamuke. Mpaka naambiwa sasa wewe ukiamka unataka kuamsha kila mtu. Sema na nashumu kila mtu ni kama mimi. Bwana asifiwe. Sasa mimi Faith, vile umeuliza dada yangu seriously, nafanyaga kazi wapi mami? Nafanya kazi wapi? Bibi yangu anafanya kazi wapi? Hata kama utaweza ona hivyo. Sometimes you feel discouraged. Why? Because there are pastors who walk. Anasema kuna mwingine alikuja akatuambia tuko na Shylock, Shiro Rock, Lawrence, ustahili kukaa hivi na kutegemea washirika. Unakaa unajipanga, unapanga vitu, unatafuta pesa design nyingine, alafu hata ukikuja Sunday uongei juu ya watu juu ya pesa. Ndio unaweza kuwa wachana na watu. Nikamwambia Jehovah, I know one thing. God called me in this mission, and the same mission, God knows my future. I say God knows my future. Sisi tumekuwa kwa huduma hii. Mtu akatubeba akatuweka kwa Milele Beach ambao mimi tangu nikaambia bibi yangu, nikamwambia usikilize, umekuja kwa hii beach kwa sababu yangu. Siku ile tulifanya harusi zina ene, sikupeleke honeymoon, nakupeleka kwa mapera fulani, tukakaa chini. Ambia angalia juu na uangalie chini. Msaada yetu unatoka upstairs. Hatukwenda Jerusha, hatukwenda honeymoon. Jack, tungetoa honeymoon kwa wapi? Pastor mmoja akatuhurumia, akatupatia kakeja kake karumu tu mahali, hiyo ndio tunajifanya kama tuko kwa honeymoon. Namuuliza, okay. Honeymoon. Tukakaa siku mbili kama tatu hivi tukachoka. Naambia ile nyumba ni yenye ninaishi inaweza kuwa honeymoon, maana mtoto hajakuja kwa hiyo nyumba na ni kwa official, twende honeymoon huko. Nikanunua sukuma, kuna mahali nilikuwa naendaga nachomeshaga nyama robo, siku hiyo nikasema nichomee half. Kuna mahali nilikuwa naendaga naongea na mtu pole pole, namwambia kama kawaida. Okay, sawa. Nampea, maana nyama, kuna nyama ilikuwa ya pound sister. Nikiona watu wamejaa kwa hiyo butchery, nilikuwa nakaga meri mbali na ngoja hivi Alikuwa Mkalenjin, sio anaitwa nani, sio alikuwa Segei ama Chulei ama Yego. Naambia yeye ni aje? Kama kawaida, lakini malizia na customers. Mimi yani ni mimi ni mpitaji, mimi si customers. Unajua? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema discouragement. Andika hivi vitu chini alafu tutaendelea hapa hivi. Why the causes of discouragement? Causes of what? I said the causes of what? When you are unable to satisfy the people who have a lot of expectation from you. Amen? Yani watu walio na matarajio mengi kutoka, na problem ni muda. Ni nini? Number 2, verbal abuse. Yani ile abuses. Unaona kwamba mtu anajua. Somebody knows your education background, somebody knows your tribe, mtu anajua mahali unatoka Waweru, mtu anajua mahali vile ulivyo, mtu anajua leo. See, my brother, I'm very happy for you. Nimefurahi sana. Nimefurahi. Unajua nyinyi wenye mmekuja kuchelewa hapa, tumededicate limousine hapa. Sema limousine. Sema Mercedes. Sema Mercedes. Na hiyo ndio tumesema. Sasa leo Waweru wanasimama kwa petrol station. Utaenda kwa maji ama ni kwa maji ama petrol station? Wanaume wakiweka magari mbele na wao uko nyuma wanasema alafu wekelea hapo. Fungua kama ni aje? Bwana asifiwe. Unable. Another is abuse. Yani mtu anajua you never make it. Bwana asifiwe sana. Another one, what the causes of discouragement is unanswered prayer. Not that prayer is not answered. The Bible says in the book of Daniel chapter number 9, the time Daniel prayed, but the prince of Persia, the prince of where? I said the prince of where? Alishikilia maombi ya Daniel juu. Akaishika. So God had already answered. God had already done what? First Luke chapter number 1 verses number 5 to 13. Biblia inasema ya kwamba when the angel came akamwambia Elizabeth na Zakaria ya kwamba God has answered your prayer long time ago. Bwana asifiwe sana. Long time. Akamwambia alishajibu. Akamwambia you shall give birth to a son. Utamzaa mtoto. When you are under a covenant, it is not about time. It's not about what? I say it's not about what? About time. Jamaa mmoja alikuja kutoka Nairobi zamani kidogo, akakuja akatuambia nitawafungulia kanisa, nitafanya nini na nini na nini nini, akatutia, akatuhangaisha, akatuchanganya. Tukaona kama ni anasema ukweli. Ilifika dakika ya mwisho brother, it dropped us like hot potato. The other one is lack of proper recognition. Prayer, yeah, sorry. Unanswered prayer. Unanswered what? Yani, not it is not really unanswered, but it has taken what? Imechukua nini? Anna alikashirika mpaka akakashirikia bwana yake, akakashirikia mpaka Mungu. Anafika kiwango anakashirikia mpaka Mungu. There are times you get offended even by God. By who? I say by who? By God. Unakashirikia kama Maria, unatoa sadaka zako, unajitolea kanisa, unakaa hivyo kila saa huko, wale wakora wote wako. Let us read the last chapter. Chapter number 12. Jeremiah. Umerudi digital. Like you are a villager.
Jeremiah 12.
Verse 1. Tusome tumalize hiyo. Tumalizie hapo. Tumalizie hapo alafu lack of recognition. Kuna mahali unaweza fika unategemea kwamba watu wangetaka kujua. Unafika mahali kila mtu anakutesa, anafanya ni kama hujulikani. Soma chapter number 12. That was Jeremiah discouraged by God. Read it.
Jeremiah 12 verse 1.
Yeah.
Righteous art thou, O Lord.
Soma ile translation iko rahisi kama hii ya Jerusha.
Hii imekuwa ngumu.
Mnaelewa hiyo Kizungu?
Jeremiah 12.
Read another translation too which is better.
Jeremiah 12.
Verse 1.
Hii ni rahisi sasa hii.
Hiyo ni rahisi.
12 verse 1. You are always righteous, O Lord, when I bring a case before you. Yet I will speak with you about your justice. Why does the way of the wicked prosper?
Hapo ndio tunaanzia. Why does the ways of what? I say why?
Does the way of the wicked prosper? Hiyo ni question.
Why?
Why does all the faithless live at ease?
Yeah.
You have planted them and they have taken root.
Roots.
They grow and bear fruit. You are always on their lips, but far from their heart. Yet you know me, O Lord. You see me and test my thought about you. Drag them off like sheep to be butchered. Set them apart from the day of the slaughter. How long will the land lie parched?
Wachia hapo Jack. Unasikia? Yeremia anamuuliza Mungu, kwa nini wajanja, wakora, malaya, waofu ndio wanaishi rahisi? Ama hiyo sio interpretation smart? Yaani kwa nini wakora wote na wajanja, kwa mfano Kenya system life. Lakini ukiteremka kwenda chini, Mungu alimjibu Yeremia akasema hiyo njia yao ni ya utelezi. Ya nini? I say ya nini? Because maandiko inasema baraka za Mungu zinatajirisha na haziongezi nini? Kuna watu wako hapa leo, hata katika hii mitaa, watu wako huko, wako na hizo hela, watu wako na magonjwa. Unasikia mtu anatibiwa na shilingi 2000. Nani yule alituambia mfano fulani hapa? Ni mzee Somonge alituambia, mzee mmoja pale juu, ati huyo mzee alikuwa amenyang'anya watu mashamba, akanyang'anya, akawa na ugonjwa, anatumia 30,000 daily. Wakati alipouza hiyo mashamba yake mpaka ya mwisho akafa. Huyo amefanikiwa ama ameanguka? Nasema huyo amefanikiwa ama ameanguka? Unanswered prayer ni kwamba unafikiria kwamba Mungu hajaji. Hebu soma Jack, soma tumalizie hiyo hiyo Luke. Luke chapter number 1 verses number 35. Luke, please, tumalizie hapo, tumalizie hapo. Chapter number 1 verse 5. Luke. Tunamaliza. Yes.
In the time of Herod, king of Judea, there was a priest named Zechariah, who belonged to the priestly division of Abijah.
Yes. Aha.
His wife Elizabeth was also a descendant of Aaron.
Aha.
Both of them were upright in the sight of God.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuanzia hapa. Both of them, not one of them. How many are they? I say how many? They were upright. Proceed down.
Both of them were upright in the sight of God, observing all the Lord's commandments and righteousness blamelessly.
Aha. Uh-huh.
But they had no children.
Achia hapo. But they had no what? Unasikia? Walikuwa watakatifu, wacha Mungu, waliokuwa wazuri. Ni kweli? Lakini hawakuwa na nini? Na wakora wote wako na nini? Na wakora wote wako na nini? Hata malaya, hata hakuwa ameplani kuzaa, lakini ako na watoto 3. Ako na watoto ngapi? Mmoja mrefu excess, mwingine mfupi extra, mwingine middle excess. Mpaka unaulizaga Mungu, unapatia huyu malaya watoto na mwenye ameomba Mungu amefunga amefungua hana. Lakini ukiteremuka, soma last verse 13 umalizie hapo Jack. Usikie hiyo.
Verse 13.
Yes.
But the angel said to him, Do not be afraid, Zechariah.
Yes.
Your prayer has been heard.
Then sema your prayer.
Your prayer.
Sema my prayer.
Your prayer.
Sema my prayer.
My prayer.
It doesn't matter how long. Sema it doesn't matter. Sema kwa sauti, it doesn't matter how long it takes, my prayer is answered. Soma Jack, maliza. Maliza, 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 maliza alafu. Aha.
Your prayer has been heard.
Yes.
Your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to give him the name John.
Aha.
He will be a joy and delight to you, and many will rejoice because of his birth.
Aha. Thank you. Sikiliza, sikiliza nimalizie hapo. Let me tell you, God sometimes keeps quiet to prepare a miracle that will surprise everybody. Hamusikilizi vizuri wewe. Ukionaga Mungu amenyamaza kidogo. Hata githeri, githeri jameni, githeri ama managu haikarangwagi kama mayai ikuje mezani na ugali officially. How long does it take? I say, Herman, how long does it take? Ukianza kupika githeri, kuni zinaisha, si ni kweli? Yeah? Jameni, si zinaisha? What is prepared by God? Maandiko inasema wakati Zakaria na Elizabeth. Let me finish by this thing. Kwamba jina Elizabeth inamaanishaga God keeps his covenant. God keeps what? I say God keeps what? Elizabeth. I'm saying Zakaria and Elizabeth. Now Zakaria inamaanisha in Hebrew, inamaanisha kwamba God remembers his covenant. God remembers what? Imagine there were two, they got married, they did not know why their name was like that. I want you to stand on your feet. I want you to confess with your heart. And I am sure, I am sure. Sema I am sure. Sema I am sure. How many have prayed? Kuna mtu umeombea kitu, unasikia imekwama, mama umefunga, unaona kama watoto hawasongi, mume ndiye anasumbua, ukimaliza mume ndiye anakuwa kama pepo zaidi. Unataka umwambie Mungu ya kwamba you are going to bring a joy of many generations. Simama kwa miguu yako dakika moja, umwambie Jehova kwamba this is my time and this is my season. I will not be discouraged by unanswered prayer. Inua mikono yako dakika moja umwambie God, I will not be discouraged. Sitavunjika moyo, sitavunjwa moyo. Hakuna mtu atanivunja moyo, hakuna ambaye atakayenifanya niondoke katika njia za Mungu. Kuna wale wametafuta waganga, wakatafuta wachawi, wengine wakatafuta watu wabaya, lakini wakati Mungu aliposhuka, Mungu alipoteremuka, Mungu alipofanya kitu, kuna wale ambaye walijua ya kwamba Jehova hajawahi rudia, hajawahi acha maagano yake. Whatever that God has spoken, whatever God says, whatever God has decided, kila Mungu ameamua, haijalishi muda, haijalishi masaa, haijalishi kila wakati, lakini najua ya kwamba every discouragement, kama kuna roho ya kukudiscourage, iwe ni ofisini, iwe ni mahali wakati serikali imetangaza ya kwamba itavuta watu, nataka umwambie Mungu, umwambie Jehova, I know when it comes it will not surprise my life. Haitatingiza maisha yangu, hata kama ni biashara, hata kama ni kazi, hata kama ni jamii. Mwambie Mungu ya kwamba it cannot shake my family, it cannot shake my children, it cannot shake anything in the name of Jesus Christ. Wewe niangalia, hata mimi mwenyewe na yengena na wewe. Kuna kipindi nilivunjika moyo, nikataka kujiua, nikamwambia kwamba sikuwa na sababu ya kuishi, nikafika feri, nikataka kujitupa kwa feri, lakini nikamwambia Jehova, haitakuwa kwamba feri ingenisaidia, kwamba ningeenda jehanamu. Leo ni miaka imeisha 14, na kushukuru Mungu aliye juu mbinguni akaokoa maisha yangu, akanisaidia wakati niliowategemea. Wazazi wangu wakafa, lakini Mungu wa mbinguni hakukufa. Marafiki na ndugu zangu wakafa, na mimi Mungu wa mbinguni hakufa. Hata kama kuna watu wamekudiscourage, if there are people have given you discouragement, mwambie Jehova leo ya kwamba you have started a journey that can never be cut short by a man. Hata kama kuna mtu atakayekata, hata kama kuna mtu atakayerudia nyuma, ninataka umwambie Jehova ya kwamba hii ndio mwanzo wa baraka, mwanzo wa neema, mwanzo wa ushindi. I know the Bible says ya kwamba usiku unaweza kuwa ya kilio, lakini furaha huja asubuhi. Nataka nikutangazie furaha, nikutangazie furaha ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni analeta furaha. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema sorrow may endure for a night. Speak loudly, say sorrow may endure for a night, but joy comes in the morning. I know. Sema from your heart. Sema I know in my heart that my tomorrow, it is the best in Jesus' name. Mwambie it is the best. No amount of discouragement. Sema no amount of discouragement that will discourage my life. Forever I will live for you. The covenant of God will stand firm and sure and be fulfilled by God. Somebody shouted amen. I said,
If I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, Your faithful word will always be my light. Beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. So beautiful, such a miracle that you would give up heaven just for me. And all I want to do is fall more in love with you. This world doesn't own me anymore. And one thing that I do know for sure, that if I was a rainbow, I'd show my colors for you. And if I was a songbird, I'd sing my song for you. And if you take the sun and the moon and take away the stars at night, your faithful word will always be my light. When I'm alone with you, Lord, my troubles seem to disappear. And the peace that comforts me always comes when you are near. And your love's too much for my heart to contain, joy too much that my feet won't refrain. So I dance like the rain on the roof, tell my soul that my spirit's on the loose. Don't know if anyone will understand. Feels like an angel's got a hold of my hand. So I dance, I dance, I dance, I dance. And when I think about the ways you have blessed my life, I sing a song of praise and thankful tears fill my eyes. 'Cause your love's too much for my heart to contain, joy too much that my feet won't refrain.